Niambie kitu brother.
Mm.
Hawa star tunataka
Unajua mtu mwenye uwezo, mtu mwenye uwezo kwenye mziki sasa hivi, hao kina Mario, kina nani, unaona hao sasa hivi wana uwezo. Sawa kusema mtu ana uwezo kiaje, uwezo kitu gani? Challenge moja alafu useme una uwezo.
Na anajipromote mwenyewe.
Wewe mwenyewe sasa, sio kusema DJ James amempigia challenge, kusema Odi OG amepiga challenge.
Na ebana Imagodi, na kwa sababu naona ukiposti kitu mtandaoni unafuatiliaga sana, na ikitokea hata siku moja kama Sky G au Weekend au Chananix, kuna wengine ambao tunawasikia humu ndani wakina sijui ni nani hao wengi kabisa yani, na ikitokea hata siku moja simu yako ndwindwi, yani bana wewe kama Imagodi naona kabisa mtandaoni nakukimbiza, nilikuwa nataka unisaidie hata unipigie kichallenge, unaweza ukakubali
Eh. Unasikia? Mimi ndio hapo masela wengi wapo, ila tu sio haumu.
kweli?
Kuna msela hapo Ulaya kama juzi kati aliwahi kunitumia akasema dogo nini na nini kama moja mbili tatu nipigie challenge.
Na huyo msea wa Ulaya, yani kumpigia hiyo challenge, alivyokuomba umpigie challenge alikupa kama shilingi ngapi yani?
Mwanangu ni maelewano mimi na yeye, siwezi kuambia ni siri yangu mimi na yeye.
Siri yake. Kwa hiyo unaweza kusema ni siri ambayo hauwezi yani ukatuambia, yani ukafichua.
Eh, siri yangu mimi na yeye. Kuambia mimi naweza kuambia ila tu sema sasa hivi nitakuja niulize siku nyingine.
Na ikitokea kama Sky G au Chananix akija na nyimbo yake eti umpigie challenge, unaweza ukamwomba hata shilingi kiasi gani? Shilingi ngapi yani soda, yani kiasi gani ya soda?
Kiasi. Unajua niwaambie?
Hii simu haiconnect.
Ndio mimi ndo kazi yangu.
Bandi iko ila
Ila tuseme bado mwanangu yeye bado. Kwa sababu tuseme kama vile akija akasema wadogo moja mbili tatu ndugu yangu nini na nini.
Bado kabisa. Kweli.
Na mfano namtengenezea bure tu, mbona wengine wangu mwanzo mwanzo wengine mwanzo nilikuwa namtengenezea tu bure tu. Fanyia
Kwa shida hawatokei.
Na
shida haonekani.
Shida ni kwamba hawatokei. Hawajitokezi. Yaani wasanii kivuli hawa maana yake hawapo.
Haonekani.
na bana yeye, mimi mtandaoni kuna dogo fulani nilisikia akiwa anaongea kwamba mimi kuna siku niliwahi kumtengenezea challenge weekend, na nilivyomtengenezea challenge hakulike hata kulike. Yaani ikatokea kama vile unapomfanyia hata challenge Mondi yani asikulike. Yaani asiangalie hata kuangalia, yani asiangalie hata kazi yako.
Asilike kwa ile kazi yako unafanya.
Sasa wewe kama wewe imetokea kwako, umemfanyia, yani umejitolea kama weekend umemfanyia challenge ya wimbo wake. Yaani na ukagundua kwamba hajalike, yani unaiupload na ukagundua kwamba hajailike. Unaweza ukachukuliaje kwa mfano?
Unaifuta.
hapo nafuta. Nafuta kila kitu nafuta eh.
Unaifuta. Ay, hataki hata yani hataki trend manake, atakuwa anakuwa hataki trend yani.
Eh. Naifuta.
Eh, hataki trend yule.
Kweli kweli kabisa.
Sababu hicho kitu kinaumiza.
Kweli.
Unaweza kutengeneza kitu ukaposti na mwenyewe hawezi kulike. Unaitoa.
Kwa kuna nanili moja hapo umesema kwamba swala la kufahamika unapotokea, msanii ambaye hawezi kujitambulisha kabisa anapotokea, huwezi kufanya chochote, huwezi kufollow, huwezi kufanya kitu chochote.
Unajua nikwambie kitu. Unajua hapa tuseme hapa tunaonana mwanangu hapa hivi sasa hivi. Yaani sasa hivi nikipita chocho ya nikikatiza hivi tunaonana.
Uko naye.
Eh, nikipita hivi tunaonana. Sasa hivi tuseme tunaonana kila siku sijui nini na nini, tunaona barabarani tunaongeleshana vizuri nini na nini. Afresh mwanangu nini na nini. I say baadaye moja mbili tatu nione mtandaoni nini na nini. Leo nasema mimi bana sijui nini hivi sijui na unaishi Dodoma wapi? Na wakati tupo na wewe hapa hivi. Unajirusha unaifanya mtu wa Kigoma mjini.
Unajua nyewe wasanii, unajua kuna staili moja huwa mnaitumia kwa ajili ya kutafuta nini? Ya kutafuta kiki.
Brand.
Kutafuta brandi, lakini pia kiki huwa mnazitafuta sana kwa njia kama hizo.
Nasikia nikwambie kitu. Mimi siwezi kutafuta kiki kwa hawa hapa. Cha kwanza hicho. Kweli mimi siwezi kutafuta kiki kwa hawa hapa. Kwanza cha kwanza nani ashawahi kulipwa hapa?
Watu waambie
Tafute kiki, nani ashawahi kulipwa?
Akaunti yako inalipwa.
Hiyo siri yangu hiyo.
Sio zipo dola.
Eh.
Na unasema kwamba
Hivi msanii gani ashawahi kwenda kuhojiwa kwenye audio?
Si ndo hapo sasa.
Nani?
Eh, eh.
Huyo hapa huyo.
Sio kwa ajili kwenye redio.
Hebu waelekeze waelekeze.
Sisi kwani kuonyeshi.
Waelekeze waelekeze. Waelekeze.
Sisi tuna
yani unasema kwamba yani kulipwa, yani swala la kulipwa mtandaoni ni siri yako, na unaweza watu ambao wanatamani kuwa kama Kuwa kama wewe, yani kutengeneza content kama wewe, au wanataraji kuwa wasanii kama wewe, unawashaurije? Yani wafanye nini ili waje kutoboa katika swala la sanaa, kutengeneza sanaa?
Cha kwanza mimi hapo cha kuwashauri, cha kwanza kwenye sanaa waga usijione. Unatengeneza kitu ukiwa unajua kama yani tuseme hii, tuseme kama hii ni fani yangu yani. Ukiwa unatengeneza kitu usijione kama wewe ndo wewe, au ukiona umetoa nyimbo moja, nyimbo mbili tatu, usijione, usijiweke juu sana high level. Hamna.
Kwa hiyo unaweza unamaanisha kwamba hata hao ambao tunawasikia wakina Sky G, wakina Channel Nice, wakina Channel Nix, wakina Nice wale na wengi kabisa ndio wakina Weekend, wakina wengi kabisa, unaona? Unaweza kusema kwamba yani wanajibrand na wakati bado kipato hawajaona tena mtandaoni.
Yeah.
Bado.
Yeah, bado.
Bado.
Kwani check hata akaunti yake sasa hivi.
Yeah.
Check sasa hivi.
Sababu hapa tuna
Na tunajua wanaolipo, tunawajua.
Mnawajua.
Yeah.
Sasa tutajie wangapi ambao wanaojua wanalipwa humu ndani mazingira?
Ndani humu kwenye haya mazingira.
Siseme kwamba hakuna mmoja.
Ni Ima Melody peke yake.
Naona tuseme hivyo ni bila Yeah, na Konde Boy.
Na Konde Boy.
Na ebana kina Ima pamoja na Jesmo na Msela hapa wawili na mchanga huwa ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo mkiwaga kwenye location kwa mmeenda kutengeneza content zenu, yani ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Na Boy OG. Hiyo changamoto.
Yeah.
Kuna changamoto nyingi.
Changamoto nyingi tunakutana nazo.
Ni kama zipi labda?
Kweli, kama zipi?
Sababu ukienda kwenye location umeenda kweli, lakini kuna vitu vinaingiliana.
Labda kuna
Kweli.
Kuta kamera wameleta kamera hapo hapo kaharibika.
Kweli. Na
Unaweza kuumia hapo hapo.
au unaweza ukakuta yani mmeenda location hapo hapo demo wake na cameraman anampigia anataka kuona hapo hapo anawalisha au
Wengi washatufanyia hivyo.
Inawezekana.
Sasa cameraman gani ambaye aliwahi kufanya hivyo?
Hivyo. Hapo wengi kuna majamaa wengine hivi nakumbuka kuna kipindi mwanangu nilikuwa sijanunua hata simu mwanangu. Kuna msichana fulani hivi mwanangu unaona namuomba simu mwanangu. Pata simu yenyewe mwanangu kwa ni shida.
Shida kabisa.
Kwa ni shida mwanangu. Simu ili kuipata kwa ni shida.
Na kingine
Ili tu kutengeneza content tu, video challenge tu, kutengeneza challenge tu. Kwa ni ngumu ndugu yangu.
kwa sikia, mara ya kwanza shoot tulikuwa tunashutisha kwenye simu. Mimi nilikuwa sina simu. Kuna jamaa fulani nilikuwa namuomba, naambia bana, haiwezekani, nikakopa simu yako.
Kweli.
Bana, nikaumia.
Kaumia na
Kaumia hapo hapo, nikaangalia mazingira moja mbili mitatu. Sasa hivi nina simu yangu hii hapa.
Nyama, simu gani hiyo?
Hii hapa.
Aina gani ya simu?
Na unaiona paka
Gani mwanangu?
simu kali.
Unaiona wewe mwanangu kama ni simu.
Yote hii simu
Simu. Simu tunaiona.
simu yangu.
Hapo
Tambo. Tambo.
tosha azimi huyu hapa.
Haizimi.
Azimi.
Haizimi.
Watu azimi.
Na bana kweli naona vifaa mnavyo nini, simu kuposti, na umesema kwamba changamoto ambazo mnazokutana nazo, mnaweza mkaenda hata location, mara vifaa vinaharibika, mara cameraman anapigiwa simu. Na je, wewe katika mambo ya social media mnaona yani mbele papoje? Mnapaonaje hapo mbele?
Unajua nikwambie kitu. Kila mtu aga akiweka bidii kwenye kitu. Ikiwa ni fani yako, ukiweka kwenye kuweka bidii, sema haya, oa kazi yangu ni hii hapa. Kwa kazi yako pambana kwenye swala.
Pambana.
Kwa jasho tukuone kama ni mwanaume.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba
Sijifanye kama Viola.
ndani ya miaka kama 5 unajiona wapi mzee?
Miaka 5. Unajua nikwambie kitu. Si ni binadamu ndugu yangu. Useme mbele ya miaka 5 nitajiona mbele sana, hamna. Kuna kupanda
Kwa unaweza usipate kile ulichokuwa unatarajia. Lakini vijeni zako kwamba labda vijeni zako ni zipi labda kwa mbele hapo?
Kwa mbele hivi nikicheki. Mimi kweli kwa mbele nikicheki. Kwangu ni pazuri, sio pabaya. Kwa sababu hamna mtu anajiombea mabaya.
Na usio.
Hata sasa hivi nikikuuliza kwako ni pabaya,
Mungu akibless itakuwa vizuri.